Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kipindi chako tena cha Uzima Tele kinacholetwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest ndio kinawadia. Leo tena tutakuwa na kipindi cha maombi kwa ajili ya shida mbalimbali, changamoto mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakizipitia. Lakini kabla ya maombi tutakuwa na neno la Mungu kwa ajili ya kutuweka huru na kutufungua. Kumbuka, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni taa, neno la Mungu linatuweka huru. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Basi kabla ya kuanza kipindi chetu, tuanze kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo tena ni siku njema, siku iliyokupendeza wewe kuwa pamoja na watoto wako, kuwa pamoja na watu wako Baba, ili kuwaleta katika uzima wako, kuwaleta katika nuru yako, kuwaleta katika ushindi wako Baba, ili wapate kufunuliwa kweli yako ndani ya mioyo yao itakayowaleta kuwa huru na kupata uhuru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutaendelea kuangalia nafasi ya ushirika wako na Baba wa mbinguni. Topic yetu ni uzima, uzima ulio katika Baba, uzima ulio katika Mungu. Katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 17 mpaka 20, Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana asifiwe sana. Hapa wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu aliwatuma waende wakafanye kazi. Akawatuma akawaambia, nendeni mkapoze wagonjwa, mkafufue wafu, mkatoe pepo, nendeni mkahubiri habari njema. Na katika mistari hii tunaona pale ambapo hawa wanafunzi walipokuwa wanarejea, walipokuwa wakirejea, walikuwa wamejawa, Biblia inasema walijawa na furaha. Biblia inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ilikuwa ni jambo la ajabu kwa mwanadamu kubeba mamlaka makubwa kiasi kile ya kwamba hata pepo wanatutii, hata magonjwa yanatutii, nguvu za giza zinatutii. Tunapoamuru mambo yanatendeka. Haya ni mambo ya namna gani? Ilikuwa ni jambo la kushangaza kwao, ilikuwa ni furaha sana. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea tangu ulimwengu kuumbwa. Ni kweli zamani katika Agano la Kale watu walipona magonjwa, watu waliponywa, hata wafu walifufuka, lakini kuna kitu hawajawahi kukiona, ya kwamba pepo anaweza kumtii mwanadamu. Wakasema hata pepo wanatutii. Maana kama ni magonjwa katika Eliya amini, tunayaona kwa Eliya akiponya wagonjwa, tunaona watu wakifufuliwa nyakati za manabii, lakini hatujawahi kuona pepo wanatii mwanadamu. Katika mstari wa 18 Yesu anasema, Biblia inasema akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana asifiwe sana.
Furaha, walikuwa wamejawa na furaha ya mamlaka. Yesu pia akawaeleza ya kwamba nimewapa mamlaka. Iko mamlaka kubwa mmepewa ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Alipokuwa anaongea habari ya nyoka au nge, haongei kuhusu wanyama hawa, lakini anaongea kuhusu nguvu za adui zenye kudhuru, nguvu za yule mwovu zenye kudhuru. Lakini kuna jambo kubwa sana analiongea tutakalokwenda kulisoma katika mstari wa 20. Anasema lakini msifurahi kwa sababu ya, anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Pamoja na furaha waliokuwa nayo, pamoja na furaha ya kwamba wana mamlaka makubwa namna ile, na hata Yesu akaongeza akawaambia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Lakini anawarejesha katika jambo kubwa sana ambalo huenda hawalitambui. Anawaambia msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Kwa maana nyingine, msifurahi tu kwa sababu ya haya mamlaka mliopewa, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Majina yenu yameandikwa mbinguni, sio yataandikwa, sio yatakapoandikwa, si kwamba wajitahidi yaandikwe, lakini majina yao yameandikwa. Sasa wana mahusiano sahihi na mbingu, wana mahusiano na Baba. Baba anawatambua, Baba anawajua. Hili ni jambo kubwa, hili ndio jambo kubwa kuliko yote, ya kwamba mmempata Baba, mmepata uhusiano wa mbingu, majina yenu yanatambulika, majina yenu yanatambulika na Baba. Ni sawa mamlaka, kuwa na mamlaka ya kutoa pepo ni sawa, ni jambo la kufurahi. Ni sawa, ni jambo la kufurahi mamlaka ya wagonjwa. Ni sawa, ni jambo la kufurahi hata wafu kufufuliwa. Lakini kuna jambo kubwa zaidi kuliko hayo yote mlilolipata katika maisha yenu. Jambo hilo ni kwamba mna uhusiano sasa na Baba yenu wa mbinguni. Mna uhusiano na Baba, mna uhusiano na mbingu. Baba anawatambua, Baba anakujua. Ndugu yangu, nikwambie, hakuna jambo kubwa kama hili, kuwa na uhusiano na Baba wa mbinguni, kuwa na uhusiano na Mungu wa mbinguni, kufika mahali moyo wako umemtambua Baba, moyo wako umemjua Baba wa mbinguni, moyo wako umekuja katika uhusiano na Baba, amekutambua, una ushirika na Baba wa mbinguni. Katika Luka 10:21 Biblia inasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu, akasema na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Ya kwamba mambo haya makubwa sana ya kuleta mahusiano ya mbingu na wanadamu, ya kuleta uhusiano wa Baba kwa mwanadamu, ya kuleta ushirika wa mwanadamu na Baba wa mbinguni. Mambo haya, jambo hili uliwaficha wakubwa, uliwaficha wenye hekima, uliwaficha akina Daudi, uliwaficha akina Sulemani, uliwaficha akina Musa, watu walioishi Agano la Kale, watu ambao walikuwa ni watu wakuu. Biblia inasema umewaficha, uliwaficha wenye hekima na wakuu, Lakini umewafunulia watoto wachanga. Umetufunulia kizazi hiki ya kwamba umeleta uhusiano usio wa kawaida. Eliya alikutambua tu kama Mungu muweza. Waliona matendo yako makuu, waliona miujiza yako mikuu, lakini hawakuona uhusiano huu kuu wa Mungu na mwanadamu ulioletwa kwa njia ya Yesu Kristo. Nataka nimalize nikisema hivi, ndugu zangu, katika kipindi cha leo, ya kwamba huenda ukupata upendo wa baba, huenda ukupata upendo wa wazazi, au labda umeumizwa na mahusiano pamoja na mwenza wako, au hukupata mazingira mazuri ya makuzi katikati ya jamii. Unahisi una namna ya kuchukiwa, kukataliwa, nawe ndani ya moyo wako umeumizwa, hauko vizuri na imekuathiri. Mara nyingi hasira tulizo nazo ni athari ya yale tunayoyapokea, ya yale tuliyowahi kuyapokea. Mara nyingi moyo kuwa na uchungu, moyo kuwa na dharau kwa wengine, moyo kutokuwa na upendo ni matunda ya yale ambayo tumeyapokea huko nyuma. Lakini sasa tunaunganishwa na upendo mkuu kuliko upendo uwao wowote ule, upendo kutoka kwa Baba wa mbinguni. Na siku ya leo ni siku njema. Nataka nikwambie kwamba Mungu anahitaji moyo wako. Kama hujakata shauri, kama hujaokoka, kama hujamwamini Kristo, hujazaliwa mara ya pili, leo ni siku ya kupokea upendo wa Mungu. Ni siku ya kupokea msamaha wa dhambi zako. Ni siku ya kupokea kukubalika kwako na Mungu. Na kabla sijaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, hili ni ndio jambo kubwa zaidi, kukutana na upendo wa ajabu wa Baba wa mbinguni, anayekusamehe, anayekuachilia, anayekupenda, anayetaka mahusiano na wewe. Nataka nikuombee ili kusudi mahusiano yako na Baba yaanze kujengwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya mtoto wako aliyoko mbele yako, Baba, umekuja ili umponye, umsamehe, umtakase, umweke huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua macho yake ya rohoni, apokee msamaha wako, apokee moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie ndugu yangu, pokea msamaha wa Mungu, pokea msamaha kutoka kwa Mungu, pokea kukubalika kutoka kwa Mungu, pokea uzima kutoka kwa Mungu, pokea hali ya kufanyika mwana kutoka kwa Mungu. Leo ufanyike kwa kiumbe kipya kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mtu ambaye ulikuwa bado hujaikuwa na maamuzi, lakini sasa umeamua kuwa na maamuzi, mwambie Baba, ninakukubali siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa ajili ya matatizo na shida mbalimbali. Kama una tatizo lolote lile katika maisha yako, Baba yuko kukufungua na kukuweka huru. Ikiwa unasikia sauti hii popote pale ulipo, sauti hii ifanyike kwa uzima kwako na kukufungua. Tumeona vile ambavyo Yesu anasema, nimewapa mamlaka. Sauti hii ikawe uponyaji kwako siku ya leo. Vifungo vyovyote vile vilivyo juu yako, ikiwa unaumwa magonjwa, gonjwa la aina yoyote ile, sauti hii ikawe nguvu ya kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayeumwa miguu, miguu inakusumbua, katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji kutoka kwa Bwana. Wewe unayeumwa kichwa, katika jina la Yesu Kristo, wewe unayeumwa kichwa, kuna mtu anaumwa kichwa kinakusumbua, kwa jina la Yesu Kristo natamka uzima, natamka kufunguliwa kwako.
Pata uponyaji kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Wewe unayeumwa kifua kwa jina la Yesu, natamka uponyaji. Kifua achia kwa jina la Yesu. Kifua achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayeumwa moyo kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Natamka uzima. Nguvu ya mamlaka ya Kristo ikatende kazi na kukufungua kwa jina la Yesu na kukuweka huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wana shida katika mahusiano, nataka niombe kwa wale ambao wana shida katika mahusiano. Neema ya Kristo ikakamate maisha yenu na kuwafungua na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana iingilie kati mahusiano hayo. Bwana akaingilie kati mahusiano hayo na kuleta uzima wake katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikawafunike. Natamka baraka, natamka kufunguliwa, natamka uzima kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Nimalize nikitamka baraka katika siku ya leo. Kwako ikawe siku njema, kwako ikawe siku ya baraka, ukauone mkono wa Mungu katika maisha yako, ukaone kufunguliwa katika maisha yako, ukauone uzima katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana ndugu yangu ambaye umekuwa ukisikiliza, ukifuatilia kipindi hiki. Ikiwa una swali lolote, ikiwa unahitaji ushauri, tafadhali niandikie kwa WhatsApp. Ikiwa una ushuhuda wowote, tafadhali niandikie. Wako watu wanaandika mambo makubwa sana, ushuhuda mkubwa sana, maisha yao yanabadilika kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna watu wanasikia uhusiano wa ajabu wao na Mungu unarejea. Kuna watu wanasikia mioyo yao kujengwa upya. Kuna watu wanasikia kuinuliwa kwa upya kabisa, wanapokea matumaini mapya katika maisha yao. Kuna watu wanasikia kunyanyuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kuna watu walioumizwa, waliokata tamaa, wanasikia kunyanyuka kwa upya, wakiwa na nguvu mpya na ari mpya katika maisha yao. Tafadhali, kama wewe Mungu amekusaidia moyo wako, kuna jambo unalisikia na Mungu anakugusa, tafadhali niambie, nipate kufurahi pamoja na wewe, tupate kumshukuru Mungu pamoja na wewe kila ambacho Bwana anakifanya katika maisha yako. Lakini pia kama kuna mtu, kama kwa namna moja au nyingine umeponywa magonjwa, umeponywa, umefunguliwa, tafadhali niandikie tupate kumshukuru Mungu pamoja. Huo ni ushuhuda wa kushukuru, wa kumshuhudia Bwana matendo makuu anayoyafanya katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Andika kwa namba hizi 0713787674 au andika moja kwa moja kupitia inbox. Mungu akubariki sana. Amen.